Asubuhi hii tumeamka na taarifa ambayo sio nzuri kidogo, na hii ni kufuatia ajali ambayo wameipata LuluDiva, Bell9 pamoja na BongelaNyau. And by the way, mimi nimeanza kuona mtandaoni mara ya kwanza nimeona kwenye page ya mtangazaji wa Clouds FM Mami Baby ambaye anatangaza kwenye kipindi cha XXL, ambaye ameweka hivyo na kuomba kwamba watu waombee kwa sababu wampata ajali lakini wametoka salama. Sasa ikabidi nimtafute msaidizi ama mtu wa karibu wa LuluDiva anifahamishe zaidi nini ambacho kinaendelea na ajali imetokea saa ngapi, maeneo gani. So hapa anazungumza na Vanessa ambaye huyu ni assistant ama msaidizi wa LuluDiva ambaye muda mwingine amekuwa akioperate kama manager wake.
Hello.
Vanessa, mambo? Hello?
Hello, hapo.
Shwari, uko poa?
Ya, niko poa, sio.
Mimi niko fresh. Uko mjini, uko wapi?
Nipo mjini.
Upo mjini.
Ya.
Taarifa ya LuluDiva kupata ajali umeiona?
Ya, nimeiona amepata ajali maeneo ya Chalinze.
Chalinze.
Ya.
Alikuwa anaelekea wapi?
Alikuwa anatoka Iringa anarudi Dar.
Ah, okay. Kwa hiyo wamesafiri toa usiku ina maana.
Yes.
Na ajali imetokea saa ngapi?
Ajali imetokea mida ya asubuhi, nadhani saa 11 hivi.
Okay.
Yes.
Na kwa sababu nimeona kuna posti zinasambaa kwamba wametoka salama, ni tu majeraha madogo ambayo wameyapata. So far umekisikia nini kuhusiana na hali zao za kiafya?
Lulu last time nimeongea naye alikuwa anasema anaumia kichwa, she's hurt on the head. And kuhusu hali za wengine sijajua kwa sababu mimi pia nilikuwa tunaelewa nipo chuo, nilikuwa naingia kwenye mtihani, kwa I had to make sure kwanza my artist ikoje.
Yeah.
So lakini so far anaumia kichwa.
Okay.
Ila nadhani mpaka sasa hivi nataka nimpigie hapa niangalie anaendeleaje.
Na walikuwa na nani? Nimepata taarifa tu kwamba walikuwa Bell9 na BongelaNyau. Kuna wengine ambao walikuwepo hawajafahamika.
Bado sijafahamu.
Na wamelazwa pengine hospitali gani?
Huko hospitali ya Chalinze.
Aya, Chalinze.
Yeah.
Okay, sawa basi. Kama kuna update yote Vanessa utanijuza. Asante kwa time yako.
Ah,
Na labda la mwisho, waenda Iringa kufanyaje? Kwa kuna show ama ni nini?
hapana, si unajua kampeni zimeanza, kwa hiyo alikuwa ameenda kwa ajili ya kampeni.
Okay. Poa, asante. Well, jambo la kushukuru ni kwamba wote wametoka salama, lakini kuhusiana na hali ya kiafya umesikia tu kuhusu LuluDiva. So najaribu pengine nipate taarifa zingine za Bell9 pamoja na BongelaNyau, na nitajitahidi kadri itakavyowezekana, chochote kitakachopatikana basi nitakufahamisha hapa kupitia SNS. Lakini pointi ya msingi kwa sasa ni kuendelea tu kuombea wapone haraka, kwa sababu kama ulivyosikia wamelazwa hapo kwenye hospitali ya Chalinze, sio mbali sana na Dar es Salaam, kwa sababu Chalinze ni mkoa wa Pwani tu. Ukitoka Pwani ndo unaingia Dar es Salaam, na ukifika Chalinze, I mean umbali kutoka Chalinze mpaka kufika Dar ni kama lisali moja hivi kasoro ama dakika 50 hapo, itategemea na mwendo ambao utatembea kama hakuna foleni na nini. Kwa hiyo sio mbali sana, walikuwa wameshakaribia kufika. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.